Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba unaendelea salama, weekend yako imeanza kwa njia iliyo shwari kabisa. Bwana Francis Atwoli ameweza kufufuka mahala ambapo alikuwa amejizika na kuweza kumsomea William Samoei Ruto kuhusiana na hatua ambayo William Samoei Ruto aliweza kutia kandarasi, aliweza kutia wino na Marekani kwamba serikali ya Kenya iweze kutuma wanajeshi 1000 kuelekea upande wa Haiti na Marekani iweze kupea Kenya shilingi bilioni 14.8. Bwana Atwoli sasa hivi inaonekana kwamba ameweza kufufuka na ameweza kuchanuka kwamba yeye ndio mtetezi wa wafanyakazi kote nchini na hivyo basi anapaswa kuweza kuwatetea. Unajua, baada ya kura kuweza kukamilika, Atwoli aliweza kukimbia kwa upande wa William Samoei Ruto, tukaweza kuona anachongoa viongozi wa Azimio, lakini sasa hivi inaonekana kwamba Atwoli ameweza kuegemea sasa upande wa Azimio sisi na kuweza kuamua sasa awatetee maafisa wa polisi, aweze kuwatetea watoto wa watu, aweze kuwatetea kina mama wa watu, aweze kuwatetea kina baba za watu, ili wasije wakachukuliwa mahala ambapo watakuja kufariki. Unanielewa? Hilo ndilo nataka niweze kuvalia njuga, niweze kukueleza kile ambacho Atwoli ameweza kukieleza. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde hii moja uweze kupiga subscription, uweze kubonyeza kengele, alafu uweze kulike video. Ukipendezwa unaweza ukaishare ili watu waweze kujua kile ambacho Atwoli ameweza kumwambia Rais William Samoei Ruto. Bwana Francis Atwoli ambaye ni mkuu wa COTU hapa nchini, muungano wa wafanyakazi ama ukipenda Secretary General, ameweza kujitokeza na kuweza kumkosoa William Samoei Ruto pamoja na rais wa Marekani Joe Biden katika hatua ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatuma wanajeshi kuelekea Haiti. Unajua Haiti, mtazamaji wangu, watu ambao maafisa wa polisi, sio wanajeshi, maafisa wa polisi wanaenda kupigana nao ni watu ambao wameweza kuwatumbua kutoka mamlakani, wameweza kuwaua marais wanne. Sasa afisa wa polisi wataenda kuwezana na majangili ambayo wanaenda kupigana nayo kweli? Si ni kusubject watoto wa watu kuelekea kwa maafa tu, tusemezane tu kweli. Niruhusu niweze kutega hii kitu vizuri. Si ni kusubject watoto wa watu kuelekea kwa maafa. Atwoli akaweza kusema hivi, Haiti mission. Atwoli calls for caution, says Kenya police may be working into gang war. Umesikiliza? Atwoli ameweza kumwambia William Samoei Ruto, angalia kwanza kabla hujaweza kutuma hao maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti. Yaweza ikawa kwamba unasogeza mtoto wa mtu kuelekea kwa mauti. Yaweza ikawa kwamba unachokoza nyuki mahala ambapo ametulia aweze kukung'ata. Unanielewa? Unachokoza nyigu aweze kukung'ata. Naelewa mtazamaji wangu. The Central Organization of Trade Unions COTU has urged the government to exercise caution and consult widely as it embarks on deploying 1,000 police officers to Haiti. In a statement to Newsroom on Friday, COTU Secretary General Francis Atwoli highlighted the possible danger that could face the troops in the Caribbean nation as raised by the International Trade Union Confederation. Nasikiliza. Sasa hivi mtazamaji wangu, sio Kenya imeweza kuzungumza. Unasikia ni International Trade Union Confederation wameweza kutilia shaka na hii hatua ya William Samoei Ruto kuweza kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti. Sio Kenya sasa hivi imeweza kuzungumza. Ni muungano wa wafanyakazi kote nchini sasa, sio muungano wa wafanyakazi hapa nchini, ni kote nchini. Umeweza kumwambia yaweze kawa kwamba unasogeza watoto wa watu kuelekea kwa mauti na hujui, unanielewa? Atwoli noted that relatively superior nations have previously undertaken similar mission before to no success. Unanielewa? Umeweza kumwambia kwamba hapo nyuma, unajua haya si mapigano ya kwanza kuweza kuzuka upande wa Haiti. Haya ni mapigano sijui tutaweza kuyasema ya 20 na kwa sababu can you imagine kuanzia kumtoa rais wa kwanza mamlakani na kuweza kumuua, rais wa pili kuweza kumtoa mamlakani kuweza kumuua, rais wa tatu kumtoa mamlakani na kuweza kumuua, rais wa nne ambaye aliweza kuuawa 2021. Do you think is a joke? Rais mwenye anachungwa na zaidi ya maafisa wa polisi wale ambao unakuta wamevalia vitu fulani hapo kwa masikio, imepitishwa kuja hapa nyuma.
Unakuta kwamba anaweza ongea na mtu mwenye ako upande around 1 kilometers, wanazungumza naye, anamwambia kuna danger ambayo inakuja. Can you imagine? Sasa hao ndio majangili ambao maafisa wa polisi wanaenda kudeal nao. Majangili ambao maafisa wa polisi wanaenda kudeal nao majangili. Can you imagine? Si ni kusubject watoto wa watu kuelekea kwa maafa. Kwa hivyo wameweza kuonywa kwa sababu mataifa kama vile Marekani hapo nyuma, taifa kama vile France, Russia wamewahi jaribu kuweza kuleta amani upande wa Haiti, hawakuweza. Na hawa ni wanajeshi military wa mataifa haya walikuwa wanatuma kule. Sembuse sasa Kenya ni polisi hao maafisa hawa wachache hawa wadogo wenye wanakimbizana na wananchi wakiandamana hapa ndio wanatuma kuelekea Haiti waende kupigana. He thus cautioned the government to be a spectacle in humanitarian gesture to ensure the safety of Kenyan troops, adding that they should consult nations such as Canada and the United States of America before embarking on the mission. Sasa COTU hapa nayo Bwana Francis Atwoli ameweza kukosea kwa sababu, mtazamaji wangu, ameweza kusema eti kwamba they should have to consult first of all United States of America. Waende kuconsult America ambayo imeweza kupea Kenya 14.8 billion kuweza kutuma wanajeshi kule, yani kuweza kutuma maafisa wa polisi kule. Sasa hivi wacha nikuambie, William Samoei Ruto hataweza kusikiza ngojera za hao viongozi ambao wanamwambia let us consider before sending our troops to Haiti. Umesikia viongozi wa Azimio wameweza kulalamika. COTU rafiki wa William Samoei Ruto ameweza kumwambia bwana, angalia kwanza haya maneno kabla hujaweza kutuma maafisa wa polisi kuelekea upande ule, kwa sababu ni kana kwamba unachochea moto watoto wa watu waweze kuuawa. Na nielewa mtazamaji wangu. Na Kenya sio taifa la kwanza ambalo linatuma maafisa wao upande ule wa Haiti. Kenya inakuja kama taifa la ngapi? Kenya inakuja kama taifa la 20 na kuweza kutuma maafisa wao kule upande wa Haiti kuweza kufanya nini? Kuweza kuleta amani upande wa Haiti. Na kuna penye niliweza kusoma kwamba maafisa hawa wataenda kuchunga airports, waende kuchunga seaports, waende kuchunga banks, waende kuchunga status ya huko, state house ya huko. Sasa can you imagine afisa wa polisi hapa hivi mwenye ajui lugha ya huko, mwenye ajui mazingira ya huko, ndiye anaenda kuchunga hayo mambo yote. Ndiye anaenda kuchunga mambo yote. And furthermore, do you know that William Samoei Ruto anatuma maafisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya waende kuzuia serikali ambayo imeweza kukataliwa na wananchi wa Haiti, serikali ambayo inapaswa kuweza kung'olewa mamlakani. William Samoei Ruto anatuma maafisa wake wa polisi waende kulinda serikali hiyo. Serikali hiyo inafaa kuwa overthrown, jinsi ambavyo niliweza kusikia kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya akizungumza mnamo siku ya Alhamisi kipindi cha press briefing, aliweza kusema kwamba serikali ile imeweza kukataliwa na wananchi wa huko na ndio maana wanaandamana, wanataka yule aweze kung'olewa mamlakani. Lakini Bwana Ruto hataki kusikia kitu ambacho kinaitwa mapinduzi. Ndio maana anataka kutuma wanajeshi, yani maafisa wa polisi kutoka nchini Kenya kuelekea kule kuweza kuleta amani upande wa Haiti. Unanielewa? And furthermore, some politicians from Haiti, they cautioned Kenya, wakaweza kuwaambia kwamba hatutaki usaidizi wenu wa maafisa wa polisi, sisi tunajiweza. Kwa hivyo wacha tu deal na mambo yetu ambayo yanatukumba, wacha sisi tupigane na serikali ambayo iko mamlaka. Imagine, just imagine, yani wanasiasa wanasema kwamba wacha sisi tupigane na serikali ambayo iko mamlakani mpaka tuweze kuhakikisha kwamba tumeweza kuiondoa ili wananchi wa Haiti waweze kuelekea kwenye uchaguzi na kuweza kuwachagua viongozi ambao wangependelea waweze kuingia mamlakani. Na katika habari fulani niliweza kusoma niweze kukujuza ni kwamba some politicians of Haiti nation wako na uhusiano na haya magenge ambayo yanaleta vita kule, kumaanisha haya magenge yanapokea pesa kutoka kwa wanasiasa wa Haiti. Haya magenge yanapokea maagizo kutoka kwa some of the politicians in Haiti wenye hawataki rais ambaye yuko mamlakani aweze kusalia kule. Alafu nataka kuniambia maafisa wa polisi wa Kenya wataenda kuliwezana? Wataenda kuwezana na hilo? Tusemezane tu kweli. Since the government announced the move to deploy 1,000 police officers to Haiti, Lobby groups have since come out to downplay the move, saying the Kenyan police are ill-equipped to deal with Haitian gangs. Unasikia? Kikosi hichi kinasema kwamba maafisa wa polisi wa Kenya hawana ujuzi wa kwenda kupigana na magenge ya Haiti. Unanielewa? Hichi ni kikosi cha kuweza kutetea maslahi ya Wakenya. Hichi ni kikosi cha kuweza kutetea haki za kibinadamu ambacho kimeweza kumwambia William Samoei Ruto kwamba huu mchakato ambao unataka kutuma maafisa wa polisi 1000 kuelekea Haiti, kumbuka kwamba hawa ni watoto wa watu wenye hawana mafunzo kama yale military wanakuwa nayo. Basi kama ingekuwa ni Kenya ni military wanatuma kwenda huko angalau sasa, kuliko kutuma afisa wa polisi kama mimi. Mimi si afisa wa polisi, lakini afisa wa polisi tunafanana, kwa sababu kipindi cha maandamano naonanga maafisa wa polisi wanatwangwa, wengine wanakimbia. Ha? Yani na ordinary citizens. What about watu wenye wanaenda kudeal nao ni magenge? Magenge. Siini kana kwamba William Samoei Ruto, rais wa Marekani Joe Biden, wameweza kuamua kusacrifice watoto wa watu. Siini kana kwamba wameweza kusacrifice nyoyo za watoto wa watu kutoka hapa nchini kuelekea kule. Je, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto ataweza kusikia haya yote ameweza kuambiwa? Ameweza kuambiwa na lobby group kwamba hawa ni watoto wa watu wadogo ambao wenye hawana ujuzi wa kuweza kupigana. Angalau ingekuwa ni KDF tungesema ni sawa, wale wako na experience ya kwenda kupigana. Hatujakataa wasiende kuleta amani, lakini wangetuma Kenyan military waende kuleta amani kule, kama Rais William Samoei Ruto anajali taifa hilo. Unanielewa? Kama anajali taifa hilo aweze kutuma Kenyan military, wala sio kuweza kutuma maafisa wa polisi rejareja. Mtazamaji wangu, unanielewa kweli? Je, unaona kwamba William Samoei Ruto ataweza kusikia vilio hivi vyote ambavyo vimeweza kumwambia kwamba hapana bwana, just first of all consider disadvantages ambazo zitatoka kwa hao maafisa wa polisi ambao unatuma upande wa Haiti? Ama William Samoei Ruto as long as ameweza kusikia harufu ya pesa kutoka Marekani ataweza kuwatuma majeshi ama maafisa wa polisi kuelekea kule. Sema nasi. Je, wewe umeweza kuridhika na hatua hii ya serikali kuweza kuwatuma wanajeshi kule, yani maafisa wa polisi kule? Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr Eagle 8, ukipenda Ezra Osiemo. Tafadhali usikose kupiga subscription. Tunasema kwamba ni road to 50,000 subscribers.